Ejamadu, noma sana. Hii ni moja kati ya siri nzito kidogo ambayo imevuja juu ya mrembo Aaliyah pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na suala zima la ujauzito. Kwa mujibu wa mtu ambaye ametoa jibu hili na ameomba pia asitajwe jina lake, na hii ni time ambayo watu wengi pia wanajiuliza mrembo huyu yuko wapi, kwa sababu sasa hivi haonekani tena kuwa karibu na familia ya Diamond Platnumz. Inazungumzia tunafahamu kwamba hapo katikati bwana Aaliyah alikuwa karibu sana na Mama Dangote, Esma Platnumz pamoja na watu wengine wa karibu na familia ya Wasafi na vitu kazi ile pale, lakini sasa hivi hatumuoni tena dada yetu bwana. Oi sister, wapi? Ebare, so kesi. Mimi nakumbuka kama upo karibu na Hot Chamber juzi kati hapa nilikujuza pia kwamba sababu kubwa ambayo imekuwa inapelekea mrembo Aaliyah ambaye amekuwa akipatikana kupitia Wasafi pia TV kwenye kipindi cha Refresh yuko zake Kilimanjaro, ambapo tuliambiwa anamuuguza bi mkubwa wake, so aliomba ruhusa kupitia pale Wasafi ambapo watu wengi tumezoea kumuona, lakini pia tumezoea kumuona kwenye mbanga zingine zile heka heka kwenye familia ya Diamond Platnumz zimekuwa ndivyo sivyo, cause hatujapata nafasi ya kumuona tena. Maswali bwana yamekuwa mingi mingi mno. Saba fresh, mimi nafikiri niliplay part yangu na nikakujuza undani wa kile ambacho kinaendelea, wakurungu wanadai ni nini ambacho kinaendelea pia. Na taarifa nyingine pia fahamu kwamba nyumba ambayo Aaliyah anaiishi, moja kati ya mjengo mkali pia unaambiwa Chibu bwana ndo ana clear bill pale na kila kitu kinaenda sawa kwa sababu yake. Sasa ipo info ama taarifa ambayo inatembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii ambayo inahusisha ujauzito wake, ambao watu wengi pia wamewahi kuhoji kwamba mbona kuna time alikuwa anaonekana kama ni mjamzito, baadaye tukaona kama kitumbo kimepotea hivi. So ni kitu gani ambacho kilitokea? Bana, sijui niite vipi hii, lakini mtu ambaye alihusika nadhani na kitu kama usafishaji hivi, baada ya sisi kujuzwa kwamba ile mimba bwana vilitokea vya kutokea, yameona avujishe kidogo ka story haka. Baada ya hii ni kitu ambayo yeye ameamua kufunguka na kutujuza sisi hapa. Yeye anasema eti mimba bwana ilitoka siku 5 kabla ya mahaba kuwa ndindindi, na baadaye alienda kusafishwa. So nafikiri ni kama ni sehemu ambayo alisafishwa ndio wametoa hiyo kodi, au ni mbea tu mmoja ambaye ameamua kujitokeza. Lakini hii ndio story ambayo iko sasa hivi mtandaoni, ambayo ina confirm pia kwamba Chibu bwana kumbe alifanikisha kumjaza ujauzito mrembo Aaliyah, na baadaye wao wanadai kama iliharibika na nini. Na kumbuka pia kuna time miezi fulani hapa katikati tulizungumza sana kwamba bana binti alikuwa anaonekana kama ni mjamzito hivi, alafu baadaye vitu vikaja vikapotea ghafla. Sasa kuna vitu vingi vinapelekea hizi mambo kutokea, sometimes stress kibao, kama unavyojua pia bro amekuwa na mambo mengi sana ambayo anayofanya, so anaweza kusababisha pia mtu kama una roho nyepesi yakakupelekea pia kuharibu kiumbe ambacho uko nacho tumboni. Dada zetu wanafahamu vile vitu ambavyo vinatokeaga, lakini ukweli ni kwamba eti mzigo bana uliharibika ama ulitoka, so hatujui kama ni kweli ulitoka ama vipi, lakini wako pia baadhi ya watu wanasema sio rahisi sana kwa mwanamke kutoa kitu cha Chibu, kwa sababu bro pia anajiweza, yani una uhakika kabisa mwanao ataishi maisha safi. Kuna watu bwana hawapendi au maisha safi, wanachozingatia kwanza ni love, alafu baada ya hapo maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini hizi ndio taarifa ambazo zipo kwamba ni kweli jamaa alifanikisha kujaza kama kawaida yake. Sasa hivi bwana tunasikia story nyingi pia kwamba Zuhura ni mjamzito, sometimes tunaambiwa hivyo, sometimes sio. So tunaendelea kusubiri pia kama kuna kuharibika ama vipi. Mimi nakumbuka moja kati ya mimba za Chibu ambazo zimewahi kutrend kwenye harakati za kuharibika, basi ilikuwa ni mimba yake yeye pamoja na DJ Penny ambaye tuliambiwa ni ndugu yake. Siku hizi bwana tumuoni sana kwenye mitandao za kijamii, lakini alikuwa kama binamu yake hivi. So hiyo ni mimba ambayo pia Chibu mwenyewe amewahi kufunguka kwamba aliambiwa kwamba imeharibika, na time ambayo iliharibika ni time ambayo Chibu alikuwa ameanza mahusiano na Wema, nadhani ilisadikika kwamba wamerudiana, walionekana pande za China na nini. So stress dada yetu bwana zikapelekea pia kuharibu kiumbe cha Mwenyezi Mungu. Mawazo yalikuwa mengi na nini. Baada ya hapo penzi likawa limeishia hapo, lakini hapa ni taarifa nyingine pia kwamba bro bwana amesababisha hivyo. So Chibu bwana kwa watoto wa nje jamaa Anaupiga mwingi sana. Tumeambiwa pia na mtoto mwingine Mwanza huko, mpaka sasa hivi bado hajamchukua. Mamake amekuwa anamkatalia sana, akisema eti babake anaamini yule mtoto ni wa kwake, kwa hiyo anaogopa kile ambacho kitatokea baada ya yeye kumweka wazi kwamba jamaa si mtoto wake. Oya, noma sana. Endelea kuitizama Hot Chamber, mimi naitwa Samba.